Raia ni nyomi sana, kelele kule ndani zinaendelea kama kawaida. Big shout out kwa kila mtu ambaye ameichagua Kiswahili TV kuwa sehemu yake pekee ya kuenjoy mambo ambazo of course zinaendelea, ni mashango za kutosha. Hii kitu hapa juu hii ni nini? Mbona kama mimi naona umeweka weka hapo, ni miwani au ni nini?
Baba, iko hii mechi ya leo hii hapa juu nimevaa ni VAR. Yani ana kwamba nikiingia hapo ndani nyuko kwenye hiyo mechi ya leo Simba na nani KMC. Hamna mtu anaibia maana hii ni VAR. Hebu shikilia kwanza hapa nikuonyeshe.
Ngoja nikusaidie kwanza.
Muona hii? Hii naona offside.
Baba.
Yaani hii nikikumulika baba ukati kona. Ni mwendo wa ngiri yani kama kware yenyewe.
Hey, sikuona hiyo ni kama bei gani hivi dukani kama na mimi nikitaka kuichukua mpya?
Hii dukani huwezi ikuta baba. Kwani ukitaka order
Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Naitwa Mr. Code 133 Morning himself. Nyuma ya kamera mwanangu wa faida anaitwa Decoration Boy. Na hapa huu ukuta unaotazama ni ukuta wa huku ndani. Kinachoendelea of course ni kama sherehe fulani hivi naweza nikaita kwa jiji la Arusha. Sherehe zinaendelea, Simba na KMC huku ndani wanaendelea kukisababisha, lakini pia si Arusha tu, kwa upande mwingine pia kule Dar es Salaam pia Yanga wanaendelea kukiwasha, umeona. So karibu Tanzania nzima siku ya leo ni sherehe, kwa sababu ni kukamilishia zile mechi za mwisho. Na mwanangu hapo wa faida nimekutana naye sasa hivi, of course ni Charia Ara, si ndio? Yeye mwenyewe anajiita ni mdudu plate number E kabisa, yani ni toleo jipya. So tumekutana naye hapa, inabidi tupige naye story kidogo tufahamu some ABCs kuhusiana na yeye, si ndio? Raia ni nyomi sana, yani si leo, siku ya leo ameoga ndio maana amekusanya hii kijiji yote, sifahamu, sielewi. Mimi nadhani tupige naye story ili uweze kufahamu vizuri, si ndio? Don't go anywhere. Mambo vipi mzee?
Fresh tu.
Kama kawa.
Kama kawa baba.
Wadudu hawajapoa hivi bwana, mbona kama wewe mdudu umepoa sana?
Nilikuwa sija test mic, eti mic sauti, nilikuwa sija test.
Sasa mimi nataka nifahamu kwanza, hii maelekezo hapa chini hii ni shingapi hii?
Baba hii yani lili moja yenyewe kwanza. Huwezi likuta docs. Yani ili kwanza
Hili linatengenezewa, unalitengeneza wewe mwenyewe au kuna raia analitengeneza?
yani linatengenezwa usiku sana. Saa 9, saa 8.
Ukilitengeneza mchana lazima ukosee.
Lazima ulikosea. Maana yenyewe hapo ukiangalia nilivyo pimp huku chini yenyewe unaona. Nimelifanyia modify moja kwanza kwa hapo lembe yenyewe unaona wale yenyewe kwa hapo.
Si ndio?
Limenata yani kama vipi yenyewe. Ili kwanza limekosti kama 300,000 hapa haipungui ndugu yangu, nisikudanganye.
Sasa ni mshahara wa mtu huo.
Ni mshahara lakini si ndio hivyo sasa katika kusupport yenyewe harakati nini za wadudu yenyewe. Lazima tujitoe yenyewe kimasomaso.
Hebu tuje kwenye hii hapa nguo hii katikati hapa. Hii imekula kama shilingi ngapi? Unaona kama kanzu sio kanzu, sielewi.
Baba hii nguo kwanza ni machafuko laana. Yani kwanza ukiidegerea yenyewe yani kwanza ukiicheki yenyewe wewe ukiangalia kwanza imekosti kama shingapi.
Angalia imekula hela mingi mno.
Hii imekula hela nyingi kinyama, nimenila kama 200,000. Kichanganya na hapo chini yenyewe si hela ya mtaji. Lakini ndio hivyo yenyewe kwenye Republic yenyewe ndio hivyo yani tunanata yenyewe kidudu.
Na kizibao hii cha juu juu ese.
Hichi kizibondo usiseme sasa maana imenikosti hela ndefu sana nini machule yani hela msiba.
Haya, haina noma, hem tuendelee. Wa kwenye hii kitu hapa juu hii ni nini? Mbona kama mimi naona umeweka weka hapo, ni miwani au ni nini?
Baba iko hii mechi ya leo hii hapa juu nimevaa ni VAR. Yani ana kwamba nikiingia hapo ndani yenyewe kwenye hiyo mechi ya leo Simba na nani KMC. Hamna mtu anaibia maana hii ni VAR. Hebu shikilia kwanza hapa nikuonyeshe.
Ngoja nikusaidie kwanza.
Muona hii? Hii naona offside.
Baba.
Yaani hii nikikumulika baba ukati kona. Ni mwendo wa ngiri yani kama kware yenyewe.
Hey, sikuona hiyo ni kama bei gani hivi dukani kama na mimi nikitaka kuichukua mpya?
Hii dukani huwezi ikuta baba. Kwani ukitaka order unatakiwa unipange mapema.
Tuwasili. Kwa hiyo inabidi tuwasiliane ili kidogo na mimi nipate hizi kodi.
Chukua namba zangu ukitoka hapa ili nikuchongea kwako.
Si ndio?
Maana hiyo huwezi pata shola hii.
Hapa ndani kuna nini aisee? Mbona kitu fulani nzito sana aisee? Hii inaonekana kama ya urithi.
Hapa ndani kuna mamikoba babako ya urisi yani hapa hivi. Yani nimebeba mali za babu zangu na bibi zangu waliopitaga hapa hivi. Kwa hiyo ili lazima niliheshimu sana, nilirespect maana.
Kwani kuna kitu gani kikubwa huku ndani huku ndani huku?
Ngoja niwaonyeshe.
Hebu tufungulie kidogo tuone huku ndichi kuna nini huku.
Kundi chila yenyewe kuna mazagalo ya kushantola yenyewe.
Aisee, tuzingatie hapo, tuangalie huku ndani kuna nini. Aisee, sema kuna hebo za kutosha, kuna madaftari aisee baba, una hii vipi aisee? Hii ni Hii ni awamu ya kwanza hadi ya tano hii. Umeona, hebu tusomee.
Yaani hapa hivi kuna Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya kwanza wa Tanzania. 26 Aprili 1964 mpaka 5 Novemba 1900.
Si ndio wa pili huyo?
Wa pili ni Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili.
Si ndio?
Alafu kuna Benjamin Mkapa, alafu kuna Kikwete, alafu John Pombe Magufuli. Masamia hapa hivi sikumuona, sasa sijui alichelewa kupiga picha.
Aliche.
Atakuwa hapa Maza sijui alikuwa wapi ba. Alafu umeona huku chini? Huku chini wako na wake zao.
Si ndio?
Umeona kama hapa hivi yuko Nyerere na mama Nyerere, Mwinyi sijui ndo mke wake ndo nani? Huyu Mkapa sijui mke wake. Huyu Kikwete, huyu ni mama Salma, afu huyu ni mama Janet.
Si ndio? Kwani kati ya hawa wote tukianzia kwa Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete na Magufuli tunajua tayari ameshaondoka. Hawa wote watano wewe yupo unaomkubali sana?
Hapa ni mimi nawakubali wote ma represent na wa respect yenyewe marais wote, maana bila marais yenyewe tusingekuwa sasa hivi yenyewe wadudu hapa hivi.
Si ndio?
Yani marais yenyewe yani na wa respect kinyama, maana umetufanyia mambo makubwa sana kwenye nchi.
Tuendelee kuangalia huku maurithi huku ndani. Mbona naona na madaftari daftari na nini mzee wangu sina nini? Kitabu kinatembea ni kujisomea au
Muone ile daftari ile. Ile daftari naandikaga mavitu yangu.
ni notes kabisa au ni manini?
Yaani naandika ramani kama leo naenda ni Njiro, naandika leo ramani naenda Njiro napitia sehemu fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo nabeba ile daftari ili nisije nikasahau nini rodi.
Kwa kumbe yani wewe ukiamka asubuhi unajiandikia vitu ambavyo utavifanya siku nzima.
Sitaki kusahau kitu hata kimoja. Kwa maana naandikaga.
I say nimeshaanza kutetemeka, hebu funga kwa sababu hii mamizigo da shaanza kutetemeka hapa na hisi sui, yani hii mamizigo sio poa I say. Baba naona hata lenye linafungwa kwa mapateni.
Hapa lazima niweke loku mbili hapa. Yaani ili kama ni mshamba ubebe nalo hata.
Kwani mimi nikitaka kukupa hata mkwanja nilibebe nilikware ili dude lote hili ni kama na inabidi nikupe kama mkwanja kiasi gani?
Baba ili kama milioni 9 naweza nikakubariki yenyewe kiroho ngumu bado.
Si ndio?
Yaani ni milioni 9 unanipa lakini bado nitakubariki kishingo upande yani. Yani ili mimi siwezi litoa kifupi.
Sasa hapa sasa hivi Arusha mkuu wetu wa mkoa ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Si ndio? Hivi ukikutana na Makonda sasa hivi ni kipi kikubwa ambacho wewe utamwambia kama mdudu wa AR?
Mimi nikikutana na Makonda namwambia kwanza endeleze upendo na wadudu. Maana tumempokea kwa vizuri na ametupokea kwa vizuri. Maana sio wadudu ni wasanii, yani ni makomedi. Kama walivyo kina Misomisondo na sisi ndio hivyo hivyo, lakini huwezi tufananisha na wale ni washamba. Yaani katika 1 na 2 wale ni washamba.
Oh, Misomisondo hamna kitu, wale wazee wa makoti hamna kitu chochote.
Wale wanaweza wakanunua hii range ya sehemu lika hapo hii range. Anaweza kanunua hii range ya se. Yule anaweza nunua hii gari.
Kwani ukikutana na Misomisondo wewe utawaambiaje?
Mimi siwezi chati nao maana hawana logo. Mimi siwezi chati nao, mimi nachati na wadudu. Yani
Wewe una chati na wadudu tu. Wewe nice unaweza kuwa una chati na wadudu tu kwa sababu labda wadudu ni wa Arusha. Kwa nini uwapende tu wadudu afu kuna raia wengine kama hao kina Misomisondo usiwapende?
kina Misomisondo sio kama watu wapende wala sio binadamu. Kina Misomisondo ni binadamu kama binadamu wengine, lakini si unaelewa. Yani mapigo tunaopiga sisi wenyewe hawezi piga na mapigo wanaopiga wao si hatuwezi piga. Yani hivyo tu.
Huku ndani leo kunaendelea mechi ya KMC na Simba. Wewe ni KMC au wewe ni Simba?
Baba mimi ni Simba japokuwa nimewanatisha ndugu zangu hapa juu. Watu wameshanichukulia vibaya yenyewe, lakini nitatafuta chekundu yenyewe.
Mechi huko ndani inaendelea lakini hatujakuona umeingia kule ndani vipi?
Huko ndani mimi nabonya baba, nini natafuta tu ile geti la kuingilia maana napelekwa huku narudishwa huko yenyewe sielewi. Yani
Kwa sababu labda maokoto maelekezo hayajakaa poa au?
hamna maokoto hapo sasa wadudu tunakosaga hela si. Wadudu hatuwezi kosa hela, hela ipo. Lakini sehemu kama hizi hatuwezi toa jala, si unaelewa?
Si ndio?
Maana si ni nembo ya Chuga.
Hakika mimi nataka neno la mwisho kabisa ambalo unatamani kuambia wadudu wenzako, unatamani kuambia raia ambao tayari wanakufahamu wewe ni mdudu wa AR.
Neno langu bwana la mwisho. Wadudu tuendeleze sanaa Arusha. Wadudu tusikate tamaa. Wadudu tupambane na watu wanaotuchukulia kama sisi ni hivi na hivi. Si hatukogo hivyo.
Si ndio? Maelekezo imeisha hiyo.
Yani kwa sababu logo yenyewe tunazopiga washamba hawezi piga. Ndio maana unaona kama Ama vijana wamechanganyika. Sasa hatujachanganyika, tunaye akili na tumesoma.
Kwani lini mnafungua hata duka kidogo tunapata hizi kodi? Mnajua mnawaka tu nyie, afu sisi hatupendezi. Sasa hiyo ni roho mbaya hiyo.
Baba, swala la shola tunataka tulifungue hapo Wadudu Drappers Docs. Tuwe tunauza ma Republic kama tunapanga pale mazaga yetu ya maferrari.
Lini hiyo?
Hatutawaambia, si bado tuko live wenyewe. Tuko live bado Arusha.
Si ndio?
Si ndio?
Kuna tetesi ambazo zinasemekana Fido Vato ndo rais wa wadudu mpaka sasa hivi. Sawa. Wewe pia ni mmoja kati ya wadudu. Vipi? Mnaendeleaje na rais wenu mpaka sasa hivi?
Baba, rais wetu yuko good, rais wetu yuko bunch, yani rais wetu yuko BA. Yani hivyo tu, watu waelewe tu rais wetu ndo huyo hapo hivyo nyo Fido Vato. Maana si ndo manyoka zake na ndo anatusupport hapa Chuga.
Kwa hiyo ni lini atatoka kwenye ngazi yake ya urais na mtu mwingine apewe iko cheo?
Baba yule atoki kwenye ile ngazi baba, ile ngazi ameing'ang'ania. Yani kama atatoka kwenye ile ngazi atoka nini? Aje brasa kama yeye. Yani akija kama brasa kama Fido Vato kwenye ile ngazi pale ndo yeye ndo anatona. So anaachia. Yani wewe atakaye kuja ndo anakuwa makamu wake. Maana yenyewe yani hamna mtu anaweza akatusamini kama Fido Vato. Fido Vato ndo anatusamini hapa Chuga.
Si ndio?
Maana watu wengine wanatuona kama si ni vicha. Sisi sio vicha, sisi tunatafuta maokoto 50 50, 100, 200.
Lakini pia kwa upande wa wadudu inasemekana wadudu bwana ni watu fulani hivi wagumu, sawa? Yani kwamba masuala ya mahusiano ile kujirainisha sana ise kwa la mama haiwezekani hiyo kitu. Nyewe kwa upande wenu ikoje?
Baba nikirudi kwenye masuala ya mademu, mamanzi, mama, mamrax ni kitu ambacho ni kigumu sana. Yaani sisi si kama ni mademu hapo lakini wako underground yani. So mpaka kila mtu awajue. Yani si yenyewe. Yani si yenyewe kitu angalia yenyewe. Kwanza manzi yangu mimi huwezi mjua.
Kwa nini? Kwa nini mnaamua kumficha? Kwa sababu labda unayo ni pisi ni kali kwamba ukionyesha wasee kwa wauni ndio hivyo maelekezo.
Hamna mapisa yenyewe tunaomiliki ni wakali afu na watoto wa geti kali. Kwa hiyo tukiendaga hata pale hivi mara moja moja mbili tatu nini.
Sasa lakini ni pisi zinabidi muda wote huo unaishi nayo na nini, sasa mara moja moja hiyo aisee kweli.
Sasa bado mahusiano hajachanganya.
Kwa hiyo akichanganya nini fresh.
Yakichanganya fresh yenyewe mtanikuta yenyewe na mavazi yangu ya mdudu na yeye namlipua kimdudu kama ni vipi, tunapita rodi rodi yenyewe watu wazi.
Sawa, of course tumemaliza na mwanangu wa faida kabisa hapa Mdudu, tulikuwa na exclusive interview na yeye. Huku nyuma ni kijiji cha kutosha zaidi. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi siku zote wananiita Geita Finest, Mr. Cody 133 Geita Finest, si ndio? Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Morning himself _TZ. Raia ni nyomi sana, kelele kule ndani zinaendelea kama kawaida. Big shout out kwa kila mtu ambaye ameichagua Kiswahili TV kuwa sehemu yake pekee ya kuenjoy mambo ambazo of course zinaendelea, ni mashango za kutosha, si ndio? Yeah, tumemaliza kihivyo mwanangu Deko.